Okay, karibuni sana kusikiliza historia ya mafanikio ya tajiri bilionea Afrika ambaye anaitwa Mohamed Dewji Mo. Uraia wake ni wa Tanzania, kampuni ni MAETL Group. Mohamed Dewji Mo alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 1975 mjini Singida, kata ya Ipembe. Ni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu Mo alizaliwa salama, kwani mama yake mzazi alijifungua akiwa nyumbani, lakini alisaidiwa na nesi na daktari. Ni mtoto wa pili wa mzee Dewji katika watoto sita wa familia hiyo. Ana dada mmoja Sebela na wadogo zake Ali, Hasani, Huseni na Fatima. Baada ya kufikisha umri wa miaka 5 alihama na kwenda mkoa wa Arusha kwa ajili ya elimu ya shule ya msingi. Aliishi Arusha na kusoma katika shule ya msingi ya Arusha hadi mwaka 1986 alipohitimu elimu ya msingi. Mwaka 1987 alihamia Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya sekondari na alijiunga na shule ya kimataifa ya Tanganyika IST. Hapo Mo alimaliza elimu ya sekondari mwaka 1992 na huu ndio ukawa mwisho wake wa kusoma nchini Tanzania. Mwaka 1992 alienda kuongeza elimu, mara hii akisafiri kwenda nje ya nchi kutafuta elimu ya kufanikiwa kuingia katika shule ya Saddlebrook High School ya Marekani. Akiwa hapo ndipo Mo alipoanza kuonyesha dalili za kwanza za kuwa na sifa za uongozi pale aliposhika nafasi ya kuwa rais wa wanafunzi wa shule ya Saddlebrook. Kushika nafasi kama hiyo katika nchi ngeni lilikuwa ni jambo la kujivunia na heshima kubwa kwa familia na pia Watanzania kwa shule kwa ujumla. Pamoja na kuwa na nafasi ya uongozi akiwa shuleni Marekani, Mo alipigiwa kura hapo shuleni na kuwa kati ya wanafunzi waliofanya vizuri na tunaweza tukasema mwenye vipaji most. Na upande wa wanawake aliyepigiwa kura hapo mwaka huo alikuwa ni mchezaji maarufu wa tennis duniani wakati ule Jennifer Klopp. Tunaendelea kufuatilia historia ya Mo Dewji, yani Mohamed Dewji, mtoto wa Dewji. Alipomaliza elimu yake hapo Saddlebrook, Mo alipata nafasi ya kujiunga na moja kati ya vyuo vikuu bora duniani, Georgetown University iliyokuwa jijini Washington DC, Marekani. Alisomea mambo ya biashara ya kimataifa na fedha huku kuchukua saikolojia kama somo la ziada. Katika kipindi hicho cha masomo katika chuo cha Georgetown ndipo Mo alipoanza kubadilika kimaisha na kubadili mtazamo mzima wa kuangalia mambo ambayo binadamu anayafanya kila siku. Chuo hicho kinasifika kuwa na elimu bora na kimetoa viongozi na watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha, mfano rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Mfalme Abdullah na George, Rais Gloria Arroyo wa Ufilipino na hata wachezaji wa mpira wa kikapu maarufu nchini Marekani kama Allen Iverson na Patrick Ewing. Alipohitimu masomo mwaka 1998 alirudi nyumbani Tanzania na moja kwa moja akaingia kwenye biashara ya baba yake ya mzee Dewji na akaanza na nafasi ya msabiti mkuu wa fedha katika kampuni ya Mohammed Enterprise Tanzania Limited. Mbali ya kuingia kwenye biashara, Mo alijiingiza kwenye mchezo wa kwanza kuifadhili Simba Sport Club ya Dar es Salaam. Huu ukawa mwanzo wa Watanzania kumwona Mo akiingia kwenye ulimwengu wa mchezo wa Tanzania na hasa soka. Alipofika Ilipofika mwaka 2000 uchaguzi wa pili wa mfumo wa vyama vingi nchini uliwadia na Mo akajiingiza kwenye kinyang'anyiro hicho akiwania kugombea ubunge wa tiketi ya CCM katika jimbo la Singida mjini. Katika kura za maoni, Mo alimshinda waziri wa maji wa wakati huo Musa Kanga kwa kura nyingi, lakini kamati kuu ya CCM hawakupitisha kugombea ubunge. Kuna usemi mvumilivu hula mbivu, hivyo Mo akakubali na kuheshimu maamuzi ya chama na kumpigia kampeni mgombea wa chama na kuhakikisha wanashinda uchaguzi wa 2000. Pamoja na kushindwa kupata nafasi ya kugombea ubunge, Mo aliwasaidia wananchi wa Singida kwa hali na mali, huku pia akizidi kutoa mikataba minono ya udhamini wa Simba iliyokuwa inazidi milioni 100 kwa mwaka. Mwaka 2001 Mo aliamua kuachana na ukapela na kuamua kumuoa Saila ambaye walijuana tokea enzi za shule. Kila kitu kinapangwa na Mungu, kwani Mo alienda kusoma Marekani na kupoteza mawasiliano ya Saila, lakini aliporudi kutoka Marekani ndipo wanandoa hao walianza kujuana zaidi na hatimaye kuamua kufunga ndoa ambapo wamejaliwa kuwa na watoto wawili, mmoja wa kike aitwaye Neila mwenye umri wa miaka 6 na wa kiume mwenye miaka 2. Baada ya ndoa, Mo alipanda cheo katika kampuni ya familia na kukabidhiwa rasmi kampuni nzima kama mkurugenzi mkuu wa Mohammed Enterprises Limited. Chini ya uongozi wake, kampuni imepanda ngazi nyingi za mafanikio na kukua mara nne ya kiwango alichokikuta kuanzia pale alipoanza kufanya kazi. Ameweka kwenye sekta tofauti kama vile kilimo, fedha, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa. Takwimu zinaonyesha kampuni ya Mo zinachangia pato la ndani la taifa kwa asilimia 2, zinaajiri zaidi ya watu 20,000. Mwaka 2005 ulikuwa mwaka wa uchaguzi. Mo akachukua fomu tena za kuwania ubunge wa jimbo la Singida mjini. Kwa mara nyingine aliibuka kidedea katika kura za maoni akipitishwa na kamati ya CCM kuwa mgombea, na baada ya hapo akabwaga wapinzani wake katika uchaguzi wa kuchaguliwa kwa ziada ya asilimia 90, kwa zaidi ya asilimia 90 kwa kura zote zilizopigwa. Tarehe 29 mwezi wa 12 2005, Mohamed Dewji Mo aliapishwa kuwa mbunge wa Singida mjini na kuwa mwakilishi rasmi wa kero za wananchi wa Singida mjini bungeni. Michezo na Mo hawakai mbali mbali. Rais Kikwete alikuja na hali mpya ya kuwafanya Watanzania kupenda michezo na hasa timu yao ya taifa ya soka Taifa Stars ili kufanikisha na kuleta maendeleo ya Stars. Kamati maalum ya ushindi iliundwa huku Mo akiteuliwa kuwa mwenyekiti wake. Katika kipindi chake Taifa Stars wamebadilika kutoka kuwa kichwa cha mwenda wazimu na kuwa timu inayoheshimika barani Afrika ikitoa sare na vigogo wa soka kama Kameruni na Senegal. Pia chini ya wenyekiti wake Taifa Stars imepata kushiriki michuano mikubwa barani Afrika, CHAN iliyofanyika nchini Ivory Coast. Mwaka 2007 kulikuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama cha CCM na Mo alijitosa na kuwania kugombea nafasi ya mjumbe wa halmashauri ya taifa na akafanikiwa kushinda kwa kupata kura za kutosha na kuweza kufanikisha azima yake hiyo Ili mwaka 2015 alistaafu ila mwaka 2015 alistaafu siasa rasmi. Pia kwa sasa ndiye bilionea namba moja kijana barani Afrika, pia ndiye tajiri namba moja kwa Tanzania. Hii ni historia fupi ya Mohamed Dewji, mkurugenzi wa makampuni ya Mohammed Enterprises, ambaye anaendelea kuisaidia jimbo na taifa lake kwa hali na mali pale anapokuwa na uwezo wa nafasi ya kufanya hivyo. Yeah. Je, ni kipi kinakuhamasisha kutoka kwake kama mtu wa kuiga ili ufanikiwe? Je, umejifunza nini kutoka kwa bilionea Mo? Wakati huyu Mo ni mfadhili wa Simba kwa sasa hivi na ni tajiri wa kwanza hapa Tanzania na akiwa wa kwanza Afrika kwa kuwa tajiri kijana, lakini hapa Tanzania ni tajiri wa kwanza huyu bilionea Mo. Msisahau kusubscribe. Mimi ni Godia Aaron, mtangazaji wa TV yenu.
Ndugu mteja,